Tunakupigia simu sasa. Uliyetuma SMS kwenye 22277 utuambie ni kipi hiki ambacho huzikwi nacho. Hello.
Hello,
Mambo vipi?
mambo fresh.
Ni Nzula. Ni Nzula hapa nakupigia kutoka Radio Maisha ndani ya Sizikwi Nayo. Unaweza ukabana jina lako?
Naam,
Siku yako inaendelea vipi ndugu yangu?
siku iko vyema, tunashukuru.
Karibu sana. Umetutumia ujumbe mfupi na ukasema kwamba kuna jambo ambalo limekuumiza sana moyo wako na ungependa kufunguka leo ndani ya Sizikwi Nayo. Uwanja ni wako baba. Shida ni nini?
Naam, nimeshukuru sana. Kwanza ninapoanza ningesema kwamba mimi nimezaliwa kwenye familia ambaye inaitwa the humble background family.
Umetoka kwenye familia humble backgrounds.
Yeah, familia yenye mama mmoja, baba alitoroka wakati dada yangu mdogo alipozaliwa.
Nani alitoroka?
Baba,
So umelelewa na mama
tumelelewa na mama
ukiwa na dada zako ama?
tukiwa na dada zangu na ndugu yangu.
So mlikuwa wangapi?
Jumla tulikuwa watoto watano.
Mlikuwa watoto watano.
Naam,
So mama akalea kama single mother peke yake watoto watano baada ya baba kutoroka.
naam.
Na wewe ulikuwa mtoto wangapi?
Mimi ni mtoto wa nne.
Wewe ni mtoto wa nne.
Naam.
Okay, so mama akabambanya bambanya akawalea, ikawaje ndugu yangu?
Mama akapambana akatulea. Mimi mwenyewe nimemaliza kidato cha nne mwaka 2020 na dada yangu mdogo ambaye alikuwa ananifuata alikuwa bado shuleni. Sasa ilipofika mwaka huu Januari, kabla huu mwaka tuingie mwaka jana, nikapoteza dada yangu wa tatu ambaye ni, naam,
Ukapoteza dadako watatu. Pole sana.
mwezi wa Septemba ndipo nilipompoteza. So tulipovuka mwaka huu tarehe 2 Januari nikapoteza sasa mwenye alikuwa nyuma yangu la kubwa alikuwa miaka 14.
Oh, pole sana. Sijui labda unaweza kutuambia nini kilifanyika na dada zako wawili?
So nilipopoteza dada wangu ule aliaga mwaka jana, alikuwa tu na shida tu kidogo kidogo ya mwili, na mwishowe matibabu ikashindikana akatuacha.
Pole sana.
Na huyu ambaye alituacha mwezi wa Januari alichomoka tu nyumbani tarehe 31, akaondoka akaenda kwa anti yangu mmoja. Kumbe yule anti yangu amekuwa akimdhulumu kwa kikazi, anampa kazi na ni mtoto wa shule.
Oh, alikuwa anampatia kazi za nyumbani, anamdhulumu.
Naam. Sasa sisi upande huu mwingine, mimi sikuwa najua, ndugu zangu hapo najua, dada zangu hapo najua, lakini wakati tulikuwa tunamwambia ende kwa huyo anti yetu, maana mama pia alituacha.
Oh, mama aliwaacha. Pole sana. Ndugu yangu jamani. Pole.
So vile tulikuwa tunamwambia ende kwa huyo dada yetu, maana ni dada ya mama, alikuwa anakataa sana, lakini sisi tunamlazimisha, maana tunaona kuwa yeye ndio anatusaidia, maana sasa unajua mama kama yupo kuna dada ambaye aliachiwa. So kumbe wakati alipoenda kule wakakosana kidogo, yule mama hiyo alifanyana varagano gani, mtoto akagonjeka, akakuwa na ile stress, akatuacha tarehe 2 ya mwaka.
Ai, pole sana. Pole sana ndugu yangu, umepoteza sana, umepoteza mama, umepoteza dada zako wawili. Naomba Mwenyezi Mungu akujaze faraja kwenye moyo wako.
Asante.
So kwenye SMS yako umetutumia SMS ukasema baada ya kupoteza hawa dada zako wawili nini kimetokea?
So nilipopoteza huyu dada yangu Januari, unajua mimi ni mchezaji vyombo kwenye kanisa.
Oh, wewe ni mchezaji vyombo kwenye kanisa.
Yeah, na niko
Unacheza chombo gani labda?
nacheza drum set.
Oh, you're a drummer.
Ya madrama na bado mimi nacheza keyboard. So nimekuwa ile much close na mchungaji, maana ni mchungaji mkubwa. Namtaja jina lake kwa sababu ya usalama pia.
Bana jina. Bana jina tu.
So So vile nilivyomwelezea akaniambia ni sawa, tutakushughulikia tujue vile tutakavyokusaidia upate kumpumzisha dada yako.
So pale kanisani umeajiriwa kama drama, are you employed ama you are just doing it from, as a good Christian unachangia kwenye kanisa, kwenye kwaya, ama unafanya kama kazi kazi?
Si kazi pale, ile tu kujitolea kufanyia Mungu kazi, maana andiko imesema tumsifu na zetu.
Oh, okay. Ehe. Very nice. Okay, so mchungaji ukamwelezea kwamba umepoteza mwaka jana, umepoteza mwaka huu nao tena umepoteza.
Naam.
Mchungaji akasema kwamba tutakusaidia.
Naam, so mimi nikangojea matarajio yao. Mwezi huo huo wa Januari kuna mzee mmoja wa kanisa ambaye ni mheshimiwa, alikuwa amesimama kwenye ugombea wa kiti cha UMP, naye akapoteza mama yake kwenye hiyo tu kanisa. Jambo ambalo lilinishangaza dada yangu ni kuwa yule ndio alipewa kipaumbele, maana michango ilikuwa ndio ina run kwa WhatsApp group ya kanisa. Ilhali bado mimi upande wa kwangu ndio hiyo niko na msiba, lakini mpaka sisi wenyewe, mimi niko na msiba lakini bado napokea message naambiwa kwamba nafaa nitume pesa kwa sababu ya mheshimiwa amepoteza mama yake.
Yaani wao wanakutumia wewe ujumbe kwamba uchangie, mheshimiwa amepoteza mamake, ili hali wewe umepoteza dada wawili kufuatana na hakuna mtu alikuchangia.
Naam.
So unataka kusema wakati ulikuwa unaenda kuwazika dada zako hakuna mchango wowote uliopata kutoka kwenye hili kanisa?
Naam. Hamna, nakwambia wakati nilipopoteza huyu dada yangu mwezi wa kwanza, hiyo wiki tu kama siku 4 after nimepoteza dada yangu ndipo hiyo mheshimiwa alipoteza mama yake.
Yeah.
So unaona bado sisi hatujazika, mheshimiwa naye amepata msiba. So yule anayepewa kipaumbele ni yule ambaye ana hela kanisani.
Yeah, yule ambaye anaweza kaleta mchango jamani.
Naam, sasa mimi mwenyewe nashangaa, mimi ni mchezaji vyombo, ndio hiyo sijapewa kipaumbele, na mimi ndio niko mstari wa mbele pale kanisani kuhudumia Mungu, kuchezea Mungu.
Na ulipoenda kuzika dadako, labda kuna watu ambao walikuja kutoka kanisani, waimbaji wenzako ama wacheza vyombo wenzako walikuja wakakusaidia kuomboleza?
Hakuna mtu yeyote ambaye alikuja hata kupokea simu ya kuja, hata ile message ya kukuambia pole umepoteza dada yako mdogo, hakukuwa na message yoyote.
Na wewe wenzako wakipatwa na shida na misiba, wewe unajitokeza?
Unatumiwa message, unatumiwa message, unatumiwa message hadi usiku.
Hakuna mtu hata pasta wa kanisa hakuja kuhudhuria mazishi ya dada zako?
Hamna ambaye aliyekuja.
Ai, pole sana ndugu yangu. Ulihisije ulipoona umetengwa hivi na wewe umekuwa ukidedicate muda wako kwenda pale kanisani kucheza drum, umekuwa ukidedicate muda wako kuchangia wakati wengine wanapatwa na shida.
Asante.
How did you feel wakati wao walikutenga na wakakutelekeza?
Na kabla nikujibu, acha nikuelezee story nyingine tu kidogo kwa ufupi tu kidogo.
Yes.
So, baada ya hiyo kisa kutokea, sijapokea msaada wote, sijapokea simu yote, nikarejea nyumbani. So nilipokuwa kwa ile harakati ya kurudi nyumbani nikapata ajali. Hiyo ilikuwa mwezi, baada ya wiki 3 hivi nikapata ajali. Nikawapigia simu nikawaambia bado nimepata ajali. Hakukuwa na pole yote ambaye nilipokea.
Hata baada ya kupata ajali ukawajuza kwamba jamani, nimepata ajali, nimeumia, hakuna mtu alikuangalia?
Hakuna mtu aliyekuja, mpaka nikawatumia location ya hospitali, nikawatumia mahali ambapo nipo, nikawatumia kila kitu, hakuna mtu ambaye aliyekuja.
Pole sana ndugu yangu. Ili kanisa labda unaona ni na, mpaka sasa hivi wewe ni unaenda kwenye hili kanisa, unahudumu pale kwenye kanisa pia?
Nilishindwa kwenda maana dada yangu mkubwa ambaye tumekuwa tukimtegemea alituacha pia mwezi huu wa 4 ambao umeisha juzi.
Nani aliwaacha?
Dada yetu mkubwa.
Ai, dada watatu huyu kufariki.
Sasa dada yetu mkubwa alipotuacha, nikapiga tena, sikufa moyo, nikapiga tena simu kanisani, nikawaelezea, wakaniambia sawa, tutaona.
Mpaka leo mimi sijaiona chochote, hata kupokea meseji ya kufariji mtu, hata ile kutuma hata mtu mmoja akuja niambie pole, sijaipata mtu yoyote.
Pole sana ndugu yangu, umepitia muda mgumu sana. Pole sana, na unajua dunia iko hivyo, binadamu hawana shukrani. Wewe unaweza kuwa unamtendea mtu wema, uko mzuri kwa watu, unajitokeza, watu wakiitwa unaitika, lakini wakati wako ukifika hawajitokezi.
Naam,
Pole sana.
asante.
Labda ndani ya Sizikwi Nayo leo ungependa tukusaidie vipi ndugu yangu?
Ningependa tu nipokee ushauri kutoka kwa msikilizaji ambaye ashaikuwa kwenye situation hiyo, maana hata wiki jana nilikata tamaa, nikajaribu kujitoa uhai, lakini ikashindikana.
Nimeona kwenye jumbe yako umesema ulijaribu kunywa sumu.
Ya, nilijaribu wenyewe, nilificha ndugu yangu, maana tulikuwa naye pamoja nyumbani, sikumuelezea, lakini aliona tu nikitapika nikitapika, hakujua ni nini kinachoendelea, nikamficha kabisa. Maana mimi nilijua kabisa, nikachoka, nikasema kwamba kama hii ni kanisa naenda, ambaye ndio tegemeo kubwa, ambaye nilikuwa natarajia pia ndio angekuwa mstari wa mbele kunishika mkono, na ndio nilivunja moyo kabisa. Na mimi sasa hivi nimefika hata ile tuseme kanisa, sijisikii tu kuenda tena.
Pole. Lakini usikate tamaa na Mungu. Unajua kanisa, labda kanisa hilo halikukufaa wewe, lakini haimaanishi kwamba huwezi endelea kumwabudu Mungu katika kanisa lingine ndugu yangu, si ndio?
Naam.
Unaweza kutafuta kanisa lingine, Mungu akakutumia tena katika kanisa lingine ukaendelea kuhudumu. Lakini pole sana kwa msiba ambao umepata. Ulianza kwa kutuambia kwamba mama alikuwa amepata watoto watano.
Naam.
So sasa hivi umebaki wewe na nani ndugu yangu?
Nimebaki mimi na ndugu yangu wa pili.
Wewe na kakako.
Naam.
So dada zako wote wametangulia mbele za haki.
Dada zangu wote watatu, hata sasa hivi tunavyoongea niko nyumbani tu natazama kaburi zao tu zile zilizolala hapo.
Oh. I'm so sorry my dear. Pole sana.
Asante.
Pole sana kakangu, na nadhani labda tutafungua line zetu za simu sasa. Msikilizaji aweze kukutamkia neno, na kama kuna mtu ambaye amekuwa katika hali kama yako pia aweze kukutamkia maneno ya kukutia moyo na ukae ukijua kwamba hauko peke yako, sawa?
Naam. Asante.
Na usijitie kitanzi ndugu yangu, haya maisha yanapanda shuka nyingi, lakini ili mradi Mwenyezi Mungu amekuamsha leo mpaka umeweza kuzungumza na sisi hapa kwenye redio, inamaanisha bado kuna kazi yako hapa, sawa?
Asante. Sawa sawa.
Usikate tamaa na usijaribu kujijeruhi, usijaribu kujiua, kwa sababu kama baba alitoroka, mama ameaga dunia, dada zako wote watatu hawapo, ndugu yako leo hii ukijiondoa atabaki na nani?
Naam.
Si anakuhitaji pia?
Ndio, inanihitaji.
Na pia kuna sababu kwa nini Mungu bado amekuweka hapa. Kuna kazi yako bado hujamaliza. Kwa hivyo usikate tamaa na maisha kwa sababu kanisa limekataa kusimama na wewe. These things happen. But the most important thing you need to know is that you have God. Na Mungu apatikane katika moyo wako, sawa?
Sawa sawa.
Asante sana kwa kuzungumza ndani ya Sizikwi Nayo. Wajameni. Wewe unahudumia kanisa, unajitokeza as a child of God, unaenda kanisani, wewe ndio hapo vyombo vikihitajika, wewe ndio huyo, unapiga drum, kwaya ikiitwa, wewe ndio huyo umejitokeza, safari zikikua, wewe ndio huyo, alafu unapoteza wapendwa wako na hakuna mtu anasimama na wewe. Haya ni gani? Ni mambo gani jamani? Umepitia kitu kama hiki, ukawategemea watu na wakakugeuka, wakakuonyesha mgongo na hawakukupatia support hata kidogo, especially if you're speaking about the church. Talk to us 0719012700. Nafungua line zangu za simu sasa kwa sababu naona bado tuna muda. Zungumza nami kwenye 0719012700. Yale yaliyomfika kaka yetu yashai kufika. Ushaipatwa na shida na kanisa likakosa kusimama na wewe?